Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu hii, chaneli nzuri inayokufundisha vitu na kukuelimisha na kukubadilisha kisaikolojia jamani. Jina langu naitwa Glory. Leo hii nimekusogezea mnyonye mke wako sehemu hizi tano aliye kwa utamu zaidi jamani, eh? Wewe mwanaume ndugu mtazamaji jamani, kwa nini usimnyonye mpenzi wako? Kwa nini usimnyonye mkeo? Jitahidi kumnyonya mkeo sehemu hizi tano ili mradi aliye, afurahi, aenjoy, asikie raha, eh? Usikubali aondoke bila hajalia, itakuwa bado wanaume wako haujautimiliza vizuri. Lakini kama akiondoka analia na anafurahia tendo, hakika atafurahi sana na atakuwa anakuheshimu mpaka mwenyewe unashangaa. Ni sehemu gani basi ya kwanza ambayo unatakiwa kumnyonya mpenzi mtazamaji? Sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya mdomo jamani. Huu mdomo unatakiwa ulambwe, unyonywe, ufanyweje, uonyeshwe mashamshamu yote jamani, eh? Si unajua mambo yetu tena yale. Cha kwanza kabisa hicho, unapaswa kumla denda mpenzi wako ili mradi aliye kwa utamu jamani, kwa sababu unapomnyonya denda lazima unampapasa papasa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima utakuwa unamteka na kumchanganya kisaikolojia. Mpenzi mtazamaji, jitahidi sana kufanya hivyo ili mradi mwenzio enjoy na asikie raha zaidi. Sehemu nyingine jamani, sehemu ya chuchu. Sehemu ya chuchu, unapompapasa mpenzi wako kichwani huku unanyonya chuchu zake, cheza na nywele, mdomo weka hapa katika chuchu, eh? Mkono mwingine unacheza na nywele, mkono mwingine unacheza na chuchu nyingine, mdomo unacheza kwenye chuchu. Yeah. Asikwambie mtu ndugu yangu, yaani hapo ni bulbul, hapo ni utamu na lazima atalia. Hakuna kitu kizuri kama mpenzi wako ametoka na kwako anaenda kuhadisia huko, mpenzi wangu huyu, japokuwa watakumendea wanawake, wanakumendea kwa sababu wanajua kuna vitu vitamu, lazima wakumendee mradi nao waonje, wajue utamu upo. Lakini pamoja na kwa ushakuwa na kichwa, kwa hiyo unakuwa unaona unajivunia, unaenjoy na kusikia raha kwa sababu tayari umeshasifiwa mpenzi mtazamaji, si ndio? Sehemu nyingine jamani ni kitovu. Kitovu pia ni sehemu mojawapo ambayo kiukweli watu wengi hawatambui, lakini leo nataka niwaletee niwaambie kabisa kitovu jamani kina raha kama utakifanyia ufanisi zaidi, kama utacheza na kitovu kinavyotakiwa. Mpenzi mtazamaji, jitahidi sana kucheza na kitovu, cheza na hisia za kitovu jamani, eh? Huku unampapasa uti wa mgongo, huku unanyonya kitovu chake, lakini mpenzi wako atalia kwa utamu zaidi. Raha ya mwanamke jamani ni kumpa raha. Mwanamke ukimpa raha hawezi kukuchepukia hata siku hii. Maneno matamu, kumuandaa na kumpa kile kitu adimu, sidhani kama atakukimbia. Kila siku atakuwa anakuganda kama kupe. Ndugu mtazamaji, lazima anafurahia na lazima anaenjoy. Sehemu nyingine jamani ni sehemu ya shingo. Shingo, pitisha ulimi wako vizuri taratibu zote jamani, mpenzi mtazamaji, pitisha huku, cheza na huku, cheza na huku, cheza na huku. Mwenzio anafurahi, mwenzio anaenjoy, mwenzio anasikia raha jamani, eh? Peaneni vitu adimu, vitu vitamtamu jamani, eh? Ili mwenzio asikie raha, ili mwenzio achanganyikiwe. Hakuna kitu kizuri kama utamu, kupeana raha jamani, kupeana utamu. Yaani hayo yanaitwa mahanjumati. Sehemu nyingine jamani ni sehemu ya kisimi au uke wa mwanamke pale katikati pale panakufanya wewe unachanganyikiwa. Hiyo ni sehemu jamani ya mwisho, unachanganyikiwa. Wacheze na sehemu zote, lakini ukifikia pale mwenyewe unajiachia, hata kama ulikuwa hutaki, lazima utajiachia. Jamani, nawapa darasa, nawapa somo muelewe, kwa wale ambao hamjui kucheza na miili ya wanawake zenu. Maana kuna wanaume wengine jamani hawajui, lakini masiara kiukweli, wanaume wengine hawajui kucheza na hisia za wanawake zao, kucheza na miili ya wake zao. Huu mwili wa mwanamke unatakiwa ucheze nao wewe, uhangaike nao, lakini nakushangaa wewe ndugu yangu, Haujui kucheza na hisia ya mwanamke wako. Unafikiria ni nani atakaye kucheza naye? Unafikiri ni nani atakaye kutengenezea mwanamke wako? Mwanamke wako anatakiwa kuheshimu. Mwanaume wangu hatari. Lazima ukifanya kazi nikusifie. Lakini kama hakufanya kazi hivi nitakusifia? Siwezi kukusifia. Siwezi kabisa, habadani sitokusifia. Yaani nitatamani tu Hebu naye afanye aondoke bwana, nichanganya mimi. Asanteni sana, mtakuwa mmenisikiliza na mmejifunza vingi. Kwaherini.